Wewe unaniambia mimi vipi wewe?
Samahani bwana Blaza Ngadu. Bye.
Unanijua sana au sio? Kaa hapo.
Blaza Ngadu, shikamoo bwana.
Wewe kaa hapo, ungana na wenzio kwanza, kaa hapo. Kaa hapo.
Blaza, nilikuwa naenda studio bwana sasa.
Wewe nimekwambia kaa.
Studio nanisubiria pale producer nisha.
Unakaa chini ukae chini.
Da. Blaza Ngadu. Hilo limeisha.
Unaona hiyo?
Hilo limeisha blaza.
Kwenye maisha yangu sinaga udogo na wala sinaga udugu.
Mara moja.
Mimi sina ndugu.
Hilo mara moja.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Aya.
Ona imba.
Blaza.
Sasa sikia. Wewe unaimba. Wewe si msanii. Mata kwa nipe burudani, nimegombana mpenzi wangu nyumbani. Mpenzi wangu tumezinguana, nataka unipe burudani hapa.
Basi blaza, haina shida, mimi nitakuimbia japo hata kidogo tu.
Unanipa?
Basi nitakuimbia.
Ah, umesema unanipa nini? Mimi nataka kidogo mimi.
Hamna basi. Basi blaza.
Mimi nataka kidogo nakuuliza. Mimi nataka kidogo.
Basi blaza, haina shida, acha nikuimbie. Acha. Namfumania ananichiti, moyo narudi nyuma, namsamehe anarudia, ambiriki najitahidi bembeleza nisimfokee, suka maoni anaona kwa ajili yake nachoma na fosi mchongo na goma, ila kose la kula na niumiza napona, moyo akiuchoma na shona, aya ananivurura hivi vile anavyoniumiza, ningefanya mimi angejisikiaje? Jinsi anavyoniliza anafanya kuona nitasemaje? Hivi anavyoniumiza angekuwa yeye angesemaje? Jinsi anavyoniliza anasubiri kuona nitasemaje? Asante. Aya, mi sina neno zaidi ya kusema asante. Maya, sikombei mabaya na kombea mema. Hivyo tu blaza.
Ah, we endelea mdogo wangu. Endelea nimekwambia. Endelea.
Asante. Aya, mi sina neno zaidi ya kusema asante.
Oya wewe. Oya wewe dogo.
Blaza.
Wewe unajua Mungu akulaze pahali pema.
Sasa blaza, mimi hata sijafa mahali pema tena.
Unataka kulaze wapi?
Basi acha tu anilaze blaza, haina shida.
Nikwambie kitu, Mungu akujalie. Yaani wewe hapo unajua mdogo wangu, Mungu fundi amekuleta duniani kwa sababu yetu sisi. Ah, mdogo wangu umenipa burudani yale mdogo wangu. Ah, Mungu akuweke milele. Ah, Mungu akujalie wewe. Wewe nenda mdogo wangu, mena maumivu hapo.
Shida zangu naomba tu nisamehe.
Oya wewe, nyie mnaenda wapi? Wewe. Mmeona hii show ilofanyika hapa? Hamna mtu yote alolipia, nyie mmekula burudani na fresh tu. Mmeona mechi hizi au sio?
Hapana.
Ah, sasa sikilizeni. Mimi nataka muogelee.
Vipi kwa hiyo unaendeleaje sasa hivi?
Kama unavyoniona naendelea vizuri, lakini sio kwa kipigo kile. Ila sasa hivi si unaniona niko fiti, dawa zako zinasaidia sasa hivi.
Naona nguvu sasa hivi, maana walivyokunyoosha. Umekuja mguu huku mguu kule.
Mbona umeniokoa zile dawa? Nashukuru sana, ndio maana sasa hivi naendelea fresh, naendelea vizuri.
Wale nuksi, wale balaa. Ukitoka hapo lazima utafute dawa za maumivu. Lakini walikunyoosha. Ila niambie, vipi kuhusu mtaani kwetu hapa? Hujasikia mtu anachezesha mchezo?
Mi nataka michezo ya kuzurumiana.
Kumbe kuna tabia hizo huku mtaani. Waziri, Wazu, mbona unapita mdogo wangu hata kutusalimia utusalimii?
Namuelewa.
Hauoni kama wakubwa amekaa ukasema utusalimie, wewe unapita tu.
Kama mimi ni mdogo wako, kwa nimekueleza mara ngapi wewe?
Kuhusu nini?
Shida nini kwani hapo?
Oa sister jao kinoma, mimi nimemwambiaje?
Dada, achana na Mpemba, achana na habari ya kila siku mimi nampiga kwa mtaa mzima, mimi kila ninapopita mimi nachekwa na masela zangu nini kibao. Kisa sita au mimi naambia achana na Mpemba.
Vipi Mpemba kajaje hapa kwenye mambo ya kusalimiana na Mpemba wapi na wapi?
Watu jikatae bwana.
Wewe mwenzio anakupotosha huyo eh? Utakuja hapa. Watoto wa siku hizi hata wana adabu. Yaani wanaishi tu hapa hawajui hela zinatokea wapi.
Ila sasa watoto wa sasa hivi si unajua kabisa wana madharau hatari. Unamuona yule aliyokuwa naye yule ni mtoto wa dadangu kabisa mimi, lakini mwenyewe kapita hajanisalimia, yani kama anijui hivi.
Hawana adabu watoto wa siku hizi bwana.
Muona ya maji haya? Nataka mfanyaje?
Tuogelee.
Kama mngenilipa katika hii show nisingedili na nyinyi, ningewaruhusu wote mngeondoka. Nyinyi si mabingwa kukimbia. Ogeleeni hapa. Ogeleni. Nimesema oh, wewe piga mbizi, nimesema ogelea, ogelea. Ogelea wewe. Wewe tap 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 tap. Toa samaki hapo. Toa samaki nimesema. Juu, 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 wote juu. Juu, juu, chini. Chini, chini, chini. Juu. Juu, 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 chini, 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 juu, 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 chini, chini, chini. Sasa mmesikia? Mnanisikia vizuri? Mimi naitwa nani?
Mfalme wa Masela.
Naitwa nani?
Mfalme wa Masela.
Mfalme wa nani?
Masela.
Wewe. Unajua kuimba? Wewe. Unajua? Utaondoka na mimi magetoni kwenda kuniimbia. Wewe niimbie.
Mabata madogo dogo yanaogelea, yanaogelea.
Wewe ondoka. Ondoka. Hujui kuimba? Ondoka naye gere. Yo. Njoo. Wewe nenda unifai basi. Njoo, njoo, njoo. Basi nenda. Wewe ukikutana na mtu tu unamkimbia. Mimi nimekuwa chatu mimi. Shamkupe ya. Wewe. Naongea na wewe mzee. Umepiga sana filimbi zako siku ile, nimekusikiliza ile kinoma noma yani. Mimi kwenye maisha yangu sijai kutishiwa na mtu aina yoyote. Wewe mimi unijui vizuri. Asamendo Ngadu akili sifuri sura mama mfalme Masela ndo mimi hapa. Hakuna mzee yoyote. Unakutana na mimi tu unanipigia filimbi, wewe ndo kama, mendo Ramadhani kama, wewe kama wewe. Wewe unanijua vizuri mimi wewe. Wewe unijui. Ila waulize wenzako wananijua mimi. Sasa sikiliza. Nenda kawaambie wazee wenzio. Wazee wako wote wa kitongoji hichi nenda kawaambie kama Ngadu akili sifuri sura mama mfalme Masela nami. Wa nini wewe?
Nadhani yule kijana anifahamu vizuri. Mimi ndio kama Ramadhani kama. Kama ule mzigo na kwake atabaki nao, lakini kama ni wa kwangu mimi lazima utarudi tu.
Sasa tuchoki la kima. Popote tunakutana nacho mwanangu tunatafuna yani.
Poa tu.
Naambia hivi, kila tutakapokutana mwenendo wetu huko.
Baridi
punda tu. Ndio kipunda punda alipopata tatu tunakutana kinanuka yani.
Tume roho yangu.
Baridi tu.
Wewe no no tena baridi huyo.
Toba, sio mimi baba.
Aya. Ah, Pemba na mbwembwe nyingi, we visa kibao mpaka natisha. Ah, mtani anajiona kingi, ye kabali yao anakinukisha. Ah, usiombe akikuchamba. Ah, pateni anatoa namba. Ah, anajiona mwamba. We kutwa kucha visanga. Aya, ah.
Nilikutuma nini? Kwa hiyo umenifanyia dharau. Yaani nikutengeneze mwenyewe alafu nishindwe kukujua kwamba uko wapi. Hiyo haitawezekana hata siku moja. Hizo ulizozifanya ni dharau. Na mimi mara nyingi sana huwa nakwambia sitaki dharau. Ninapomtuma kitu mtu aende vile vile nilivyomtuma. Jambo ulilofanya silitaki litokee tena, na iwe ndio mwisho wako. Sasa basi, nakutuma tena, nenda ukamtafute ndugu yako. Ndugu yako ameingia kwenye majukumu ambayo sio ya kwake. Amekwenda kwa binadamu wasiokuwa na hatia, anafanya fujo ambavyo mimi sikumtuma. Sasa nenda ukamtafute mpaka umpate, na utakapompata njoo naye nyumbani, na kama hutompata hizo adhabu zitakuwa ni za kwako. Haraka sana kamtafute na umlete nyumbani haraka sana. Matukio anayofanya mimi siyapendi na yale hanipendezi mimi.
Unataka nini?
Jamani, si muda kulala unaniulizaje nataka nini? Si nataka niingie chumbani.
Si unajua ndani kuna shemeji yako jamani. Kwa unashindwa kuvumilia tu kwa hizi siku chache.
Hivi Belina, wewe unajielewa kweli? Haya maisha tutaishi mpaka lini? Eh? Chumba chetu wenyewe, lakini umekiwekea mipaka ili mradi tu iwe tu kwa sababu ya mpemba wako kweli? Kwa hiyo mimi kila siku nitakuwa nalala sebuleni mpaka lini? Eh? Huyu mpemba si ana kwao? Kwa nini umwacha kaenda kwao? Unachomng'ang'ania wewe nini? Amekuoa?
Taratibu basi atasikia. Ni vizuri kuvumilia bwana huyo mgeni. Yaani hizi siku chache tu kumkarimu unaona shida. Sio vizuri bwana.
Unajielewa kweli au unakisikia unachokiongea? Kwa ukarimu gani labda mimi nimfanyie huyo mpemba? Hivi kweli wewe mapenzi yako, unajua kabisa mapenzi yako yanaweza kusababisha ukagombana na ndugu zako? Unapenda kiasi gani? Hivi wewe ndio mwanamke wa kwanza kupenda hapa duniani, si ndio? Hujali hata kuhusu ndugu zako, unaangalia tu mapenzi yako. Unachoangalia ni furaha yako. Kila siku ni mtu wa kunywa na mtu sebleni, nakaa sebleni nasubiri mpaka nyinyi mmalize mapenzi yenu ndio niingie chumbani. Yaani naingia chumbani kwa masharti.
Hivi unaona ni kitu kizuri, si ndio?
Sasa wewe amekujaje? Yaani kumstiri mgeni tu kwa hizo siku chache ndio maneno yote yanakutoka Zuu. Hivi unajisikia kwa unachokiongea? Hebu acha hizo bwana.
Nikwambie kitu Belina. Umenikera sana. Nimekuvumilia lakini nimefikia stage basi nimechoka. Tabia yako itafanya tufarakane. Sasa utachagua mimi au Mpemba.
We Zuu. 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 Zuu au Mpemba?
Kwa nini unanidharau sana? Mara nyingi ninapokutuma kazi yangu hutaki kuifanya vizuri. Hii ni dharau. Na unamfanyia dharau mtu ambaye usimjua. Kama ungekuwa unanifahamu vizuri, usingeileta hii dharau yako kwangu. Hata siku. Unanikosea. Kama ungekuwa unajua story, usingeweza kunifanyia mimi kitendo hicho. Mama yenu baada ya kutoka kijijini huko alikuja kufia kwenye bwawa na alikuwa ni mjamzito. Mimi nilifanya huduma zote za mama yenu, kumzalisha, kumlea mpaka nyinyi mfikia hatua hiyo. Mama yenu alikufa katika bwawa la Liakaya, kijiji cha Mtawanya. Hapo ndio ilikuwa ndio mwisho wake. Sasa unapokuwa unanifanyia dharau, huwa mimi nasikitika sana. Sasa nakutuma kwa mara ya mwisho, nenda kamtafute ndugu yako, na ukimkosa, nitakapokuja kuwatafuta nyote wawili, nitawarudisha tena bwawani na itakuwa ndio mwisho wenu.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba. Aya, Pemba na mbwembwe nyingi, we visa kibao mpaka na tisha.
We mshenzi, leo imekuwa bahati kukutana na wewe.
Hata
Mimi nakwambia acha uhalisi wako wewe. Nisikilize mimi kwanza. Wewe umeniharibia mwanangu na umempa ujauzito. Wewe huo wanaharamu wako nimekuhakikishia safari hii sitakubali kukuachia. Naweza nikakata kichwa chako mwanaharamu mkubwa wewe. Wewe kwani unanifanyia makusudi ya namna hii? Kwani unaniharibia nyumba yangu siku zote wewe bwege wewe?
Wewe mie nakutafuta wewe. Kwanza sijaona mtu mwanaharamu kama wewe. Wewe watoa mimba mwanao, heti uchungu mimba nimetia mie wewe.
Kwani wewe yule mwana wewe? Yule mwanangu mimi. Na mimi nimemtoa makusudi, sitaki azae na mwanaharamu kama wewe. Mtoto wangu hawezi kuzaa nawe mjinga wewe.
Wewe wajua
wewe wewe.